Zaidi ya walimu 450 wa shule ya msingi na sekondari wilayani Nyamagana mkoani Mwanza wameandamana hadi katika ofisi za halmashauri ya jiji la Mwanza kushinikiza kulipwa kwa malimbikizo ya madeni yao sanjari na madeni mengine yakiwepo kupandishwa madaraja, likizo, matibabu na uhamisho. Ni katika ofisi za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, jiji la Mwanza. Walimu hawa wanafika kudai haki zao za msingi. Kilio cha walimu kudai malimbikizo ya madai yao si kigeni masikioni mwa wengi. Kutolipwa fedha za likizo, matibabu, mishahara na pale wanapopandishiwa madaraja ni jambo linalowafanya kufunga safari hii kupata mwafaka juu ya madai yao. Na walimu hao wanazungumza.
Kwanza tuna madai ya madaraja. Madai ya madaraja kwa maana kwamba walimu hawajapanda madaraja kwa muda mrefu. Lakini pia wapo ambao wamepewa barua za madaraja lakini hazikuandikwa kwa staili inayotakiwa. Kwa mujibu wa sheria, mwalimu anapandishwa madaraja kwa mamlaka ya TSD, sio kwa mamlaka ya baraza la madiwani.
Halifa Hida ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza analizungumzaje sakata hili la walimu waliofika ofisini kwake.
Walimu hawajaajiriwa siku moja. Walimu wameajiriwa tarehe tofauti. Kwa hiyo kila mwalimu ana madai yake tofauti ya kufanya. Ni kwamba tumeshawapatia barua za kupandishwa madaraja, wanazo, na sasa tuna kinachoendelea kufanyika ambacho hakijafanyika pamoja na kuwepo nazo barua, tunawaingiza kwenye mfumo ili warekebishiwe mishahara. Wa kuwasaidia walimu uko very efficient. Walimu basi wautumie mfumo, uko mzuri sana. Tusipoutumia huu mfumo tunaona kama kuna tatizo.
Jumla ya fedha wanazodai walimu wa wilaya ya Nyamagana ni shilingi milioni 696,273,000, wakati huo zilizolipwa ni shilingi milioni 10,727,000 wanazodai tangu mwaka 2008. Chama kikubwa cha upinzani nchini Kenya, CORD, kimetangaza kitafanya mkutano mkubwa wa hadhara siku ya kesho kushinikiza serikali iwalipe walimu na kumaliza mgomo unaoendelea. Huku mahakama ya juu zaidi ikiendelea kusikiliza kesi ya serikali za kupinga uamuzi wa nyongeza ya mishahara kwa walimu, shule bado zimefungwa na kuleta kadhia kwa wananchi. Mwandishi wetu Seth Onsario wa Nairobi anakuja na taarifa kamili.
Nipo katika shule ya msingi ya Toi katika kaunti ya Nairobi nchini Kenya. Kinyume na hali inavyokuwa kawaida ni kwamba wanafunzi na walimu wote wamedinda kuingia shuleni, ikiwa ni athari ya mgomo ambao unaendelea ikiwa ndio wiki ya 4. Je, hali hii inaathiri vipi Kenya kwa jumla?
Huu mgomo umeniathiri pakubwa kwa sababu nilikuwa nimeshalipa karo ya shule na naona walimu wamegoma. Sasa sijui hiyo karo itakuwa vipi, itarudishiwa ama itakuwa vipi? Hapo imeniathiri pakubwa sana.
Si mgomo umeniathiri kiwango ya juu sana, kwa sababu unajua katika maisha yetu sisi wa Kenya ama mwanadamu yoyote, elimu ni kitu cha maana sana. So mtoto anapokosa elimu, mtoto wangu anapokosa elimu, sifurahii.
Mgomo wa saa hii umeaffect kila kitu almost country mzima, kwa sababu ilikuja kama ni walimu na ni kitu imepromisiwa miaka mingi kutoka nyuma. Kitu ambaye imekuja imefika mahali hata watoto wote wamerudi nyuma, wamekaa kwa nyumba, inaenda kuaffect country mzima, kwa sababu watoto wengi hata wasichana wale wamerudi nyumbani, wale wa primary ama secondary, most of them wataenda tu kuhangaika.
Msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta kuwa serikali haina pesa za kuwalipa walimu ulijibiwa na mwenyekiti wa muungano wa walimu Kenya KNUT Wilson Sossion, ambaye amesisitiza walimu hawatarejea shuleni bila pesa.
So maneno mawili natuweka nje, si kwa kutaka kwetu. Tuliambia tukue to provide services and to be good servants. Actually, a teacher in Kenya earning that salary is a very good servant, providing nearly to free service.
Ikiwa wiki ya 4 ya mgomo, upinzani nao umeshinikiza serikali kufuata agizo la mahakama kuu kuongeza walimu asilimia 50 na 60 ya mishahara yao, na limeandaa mkutano wa hadhara mnamo siku ya Jumatano kuwasilisha hoja hiyo kwa umma na wahusika wote. Hata hivyo, ni wanafunzi ambao wanaumia, haswa watahiniwa ambao wanajiandaa kwa mtihani wa kitaifa.
Kuna vitu ambavyo walimu wanafaa kutusaidia.
Lakini sasa hapa hivi inabidi tu tujisaidie wenyewe.
Kuna mambo mengine ambayo walimu ndio wanafai watuongoze, lakini sasa hawapo shuleni, inabidi sisi wenyewe tujitegemee.
Ningependa kuambia tafadhali serikali iweze kupatia walimu mahitaji ambayo wanataka ili waweze kurudi shule.
Nama bila shaka mtazamaji, unavyoona ni kwamba hawa ni wanafunzi ambao wanajiandaa kwa ajili ya mtihani wa kitaifa wa KCPE, lakini kinyume na hali inavyopaswa kuwa, hakuna yeyote wa kuongoza. Wamesalia wenyewe kujifanyia mambo wao kwa wao, wakipania kupata alama bora kwenye mtihani ambao upo njiani unazidi kujongea. Je, hali itakuwa hivi ama labda suluhu litapatikana kati ya serikali na walimu? Nikiripotia Azam TV kutoka katika kaunti ya Nairobi nchini Kenya, niite Seth Onserio.